Awali katika Jagina.
Mbali ya hizi tuzo zingine, tuangalie kwanza pale kwenye Forbes, ambayo Forbes wamekutangaza miongoni mwa vijana wenye umri chini ya miaka 30 ambao mtakuja kuwa mabilionea siku zijazo.
No.
Hii mimi ndio initishe sana. Tunafahamu vijana wengi tuna approach, tunatamani kuwa na ndoto kubwa, tunatamani kuwa mabilionea, lakini wengi wetu tunashindwa zile njia za kupita mpaka kuja kuwa bilionea.
No.
Leo tunasikia Bill Gates, sijui nani nani wana pesa nyingi, lakini kuna njia alikuwa anapita.
Ndio.
Huyu jamaa mwaka 2014 alipata nafasi ya kuhudhuria bunge la Ulaya na kule alikutana na moja kati ya wachumi wakubwa sana duniani. Huyu si mwingine, anafahamika kama Jeremy Rifkin. Nini alijifunza kule na nini alikipata? Ilikuweje kuweje mzee wangu? Ilikuwaje hii hapa ukaweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye bunge kubwa kabisa la bara kubwa ambalo tunasema kiuchumi liko juu, na ni mmoja kati ya wajasiriamali ambao wanatamani kuwa na uchumi mkubwa pengine na bara lako kuliinua. Ilikuwaje kuweje mpaka ukapata nafasi hii?
Asante. Kwanza hiyo ilikuwa ni mara yangu ya pili kwenda kwenye bunge la Ulaya kama volunteer.
Yeah. Mhm.
Na kama nilivyosema, kuna nafasi nyingi nje ya nchi za scholarship, za internship, conferences ambazo wewe una apply, ukiqualify unapewa tiketi na unakwenda na kurudi.
Mm. Yeah.
Unakwenda kuhudhuria, unajifunza, unakutana na vijana wenzako, unaunda network yako, sio?
Mm.
Sasa wakati niko chuo IFM nilikuwa na tabia ku apply hizi nafasi mbalimbali. Kwa hivyo nika apply kwenda kwenye kuvolunteer bunge la Ulaya.
Yep.
Kwa hivyo kama kwenye hiyo kwenye conference ya demokrasia ya uongozi pamoja, kwa mimi kama miongoni mwa wale volunteer kwenye hiyo event. Sasa wakawa wanaita wabunge wao mbalimbali, viongozi, rais wa Umoja wa Ulaya, mimi pia nikutania ofisini kwake, Jang.
Ndio. Mm.
Lakini moja ya faida yangu nilihudhuria lecture, public lecture ya wabunge wote wa bunge la Ulaya. Alikuwa anatoa ni mchumi ambaye yeye ni Marekani ila ni mchumi wa Kansela Angela Merkel na serikali ya China kwenye upande wa clean energy na the fourth industrial revolution, uchumi mnene wa viwanda ambao tuko sasa hivi.
Yeah. Sasa. Ndio.
Na yeye alikuwa anaongelea fourth industrial revolution pamoja na kitu collaborative commons au the sharing economy, uchumi wa kushirikishi, uchumi shirikishi.
Yeah. Mm.
Na moja aliyekuwa anaelezea nguvu ya uchumi shirikishi kwenye hii fourth industrial revolution au wanasema collaborative commons ni kwamba akatoa mifano mbalimbali ya app kama vile Uber, ambapo mwenye Uber ni bilionea, hamiliki magari, hamiliki nini, hamiliki only app, lakini ile app kwenye magari wanaitumia kutoa huduma kwa watu na yeye anatengeneza pesa nyingi kuliko kwenye magari.
Yeah. Ndio. Up, yes. Yeah.
Unafahamu? Kwa hiyo ile uchumi umemruhusu yeye kuondoa liability ya kufanya service ya magari, kumiliki magari, sijui bima, hana hiyo kazi.
Mm. Mm.
Umeona? Akatoa mfano kama vile Facebook ni news app, ni information app, social media ambayo ni taarifa za watu ambazo zinatoka kwa watu wenyewe, si ndivyo? Lakini by the time ilikuwa ni kubwa kuliko The Economist ambayo ni jarida ambalo liko Ulaya miaka mingi zaidi, sawa?
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hivyo akaonyesha nguvu ya app ambazo ni shirikishi au uchumi huu ambao kwamba unaweza kuunda app ambapo watu wengi wakatumia, lakini gharama ya kuunda app kulinganisha na faida yake au ambacho itatokea baadaye ni ndogo kuliko kama ukisema uunde kiwanda na kupublish news kila siku, shafahamu?
Mm.
Yeah.
Sasa, yeah.
Kwa hivyo pale nikajifunza sasa hiyo power ya mobile applications na namna gani zinaweza kuwa ni drive kwenye uchumi, kwenye kubadilisha jamii, kwenye kuinspire, kwenye kuleta majibu ya ambayo jamii inataka ya changamoto zake, lakini zaidi kwenye kutengeneza kipato.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu ukiona app moja wanatumia watu milioni 1 kwa siku na watu wanalipa shilingi 100 100, hiyo ni hela nyingi sana.
Sana, sio kidogo. Yeah.
Na maana app moja tu uko nayo hapa, mtu wa Ludewa, Njombe, Mwanza, Kasulu, Kigoma kule, Shinyanga wanatumia popote walipo.
Mm. Sasa
Ukiwa na duka Dar es Salaam, mtu Kigoma hawezi kuja mpaka apande basi, si ndio maana?
ni hapo hapo kweli. Sasa au mpaka awe ni mtu akuja mtaa huo.
Kwa hiyo app ni uchumi mkubwa kwamba ndani ya lisali moja app inafanya watu kote ulimwenguni waweza kuinvolve na huduma yako na wakalipia. Kwa hiyo ni uchumi mkubwa zaidi.
Sasa ni kweli.
Ndio. Kwa hiyo nikajifunza pale, nikapata inspiration ya kuja kuanzisha hiyo idea ya Soma App. Sasa hii idea iende kwenye mfumo wa app.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni tuzo ngapi ambazo unamiliki mpaka hivi sasa na Ni tuzo ambazo ulikuwa unazipata kwenye, tunasema vipengele vipi?
Tuzo kubwa ambayo mimi nimeipata na ambayo ninapenda ibaki kwenye akili yangu ni kuona ideas ambazo mwanzo zilikuwa labda zinakataliwa, labda zinadharaulika, labda hazipewi maanani, labda hapa nchini au kwa watu wa hapa au kwa watu ambao nawafahamu, zilikuja kuishi na zikawa na tija kwenye maisha ya watu wengi.
Yeah. Ndio? Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo napoona watu wengi wananiambia kwenye emails au simu au inbox mbalimbali mtandaoni wakishukuru kwa kazi yangu ambayo imewasaidia au imewainspire, hiyo kwangu ni tuzo kubwa zaidi.
Mm.
Kwa sababu huwezi amini, kila ukiamka ni kama vile ina feed ile, inanilisha ile spirit yangu ya ubunifu ya kutaka kujituma, inazidi kupata morali ya kuendelea kufanya kazi.
Sawa sawa.
Na hiyo ndio tuzo kubwa zaidi kwangu. Nikiongelea hizi zingine mbalimbali za kupata hizi tuzo, kuna hiyo Forbes, kuna moja ilikuwa GSM, for GSM tulikuwa GSMA, ambapo ilikuwa ni mobile hackathon, mobile money hackathon.
Mm. Yeah.
Tulikuwa vijana wengi, tulikuwa makampuni kama matatu hivi, tuliungana pamoja kufanya kazi moja.
Mm.
Lakini nilikuwa naongoza timu na tulishinda tuzo hiyo ambayo ilipeleka mpaka Barcelona kwenda kwenye kuhudhuria hiyo Mobile Money World Conference.
Okay.
Lakini tuzo ya Malkia ambayo nadhani ni tuzo kubwa pia nyingine kwangu kulingana na maana yake ile tuzo, unajua maana yake ni kubwa kwangu mimi binafsi.
Mm.
Tuzo ya Bunge la Ulaya ya innovation.
Ndio.
Tuzo ambayo pia nilipata nyingine ni Forbes. Yeah, I think hizo ni tuzo kubwa ambazo naweza nikaziongea kwamba nimezipata. Nyingine nyingi hapa Tanzania nimepata tuzo baadhi, lakini sizikumbuki vizuri.
Yeah.
Kuna Beats and Bytes, mwanzo kabisa nilipata hiyo pia hapa Tanzania.
Mm.
Yeah, na kuna tuzo nilipata mwaka jana, Ashoka Global.
Okay.
Nadhani ni moja ambazo zimenipa sana, zimenifungulia zaidi ulimwengu hiyo nafasi nyingine.
Na nyingine zitakuja na zitaendelea kuja. Mungu atupe uzima tu.
Amen.
Sawa. Mbali na Soma Apps, I mean, mbali na Soma App, ni vitu gani vingine ambavyo unavifanya kama ujasiriamali ambao umesema Soma App iko njiani sasa inakuja? Kwa maana yake kuna shughuli zingine ambazo unafanya.
Kwa miaka past 2 years hii nimekuwa nafanya vitu tofauti kabisa na Soma App. Soma App ilisimama kabisa, haikuwa haifanyi kazi, yani tumeamua mwezi miwili moja nimeamua kurudisha hivi karibuni irudi kama bonus yangu kwa jamii yangu, kwamba kuwashukuru kwa support.
Yeah. Yeah. Mm.
Lakini nimekuwa ninafanya innovation ya kitu kinaitwa Kaya, Smart Kaya.
Mm. Okay.
So miaka miwili nyuma nilifungua kampuni Marekani inaitwa Smart Kaya, na ni kampuni ambayo inadili na hardware.
Ambayo yenyewe inadili na nini? Okay.
Tunatengeneza smart speaker, speaker janja, kama ni Kiswahili sahihi, speaker janja.
Mm. Ndio hivyo hivyo, spika janja ya.
Lengo la hii kampuni tuligundua kwamba taarifa moja, tuligundua kwamba taarifa ambayo kutoka Harvard kama research yao ya mwaka 2019 18, kila mwaka sasa hivi kuna takribani watu 600 wanafariki.
Mm.
Hawa ni watu wazima wazee sana, bibi na babu wale wazee sana wanafariki, ambao kwa bahati mbaya wanafariki na zile lugha zao za asili pasi na kuzihamishia kwa vizazi vyao vilivyofuata, kwa wajukuu zao au vitukuu vyao.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa bibi anafahamu Kichaga fika vizuri sana na misemo yake, ila wajukuu zake hawakifahamu na vitukuu hawafahamu.
Na hilo ndo tatizo tunaloface.
Lakini hii ndio asili yetu ya Afrika. Sisi asili yetu sio Kifaransa, sio Kizungu, sio Kijerumani, sio Kiarabu.
Mm.
Hii ndio asili yetu.
Ndio?
Lakini kwenye lugha ya Kiafrika, lugha ambazo za Kiafrika sio Kichaga, sio Kisukuma, sio Kipare, sio Kiha, sio Kinyamwezi, sio Kihaya, kila lugha yote ile ndani yake kuna mafunzo mbalimbali, kuna literature mbalimbali, kuna hadithi ambazo soga zile zina maarifa, kuna tiba asili, teknolojia ya tiba asili, kuna teknolojia ya ujenzi, kuna teknolojia ya vyakula mbalimbali, kuna maarifa mbalimbali.
Sana. Mm. Sana. Kabisa. Mm.
Bahati mbaya sisi tangu koloni tumekuwa tumelelewa kudharau vyetu, kuviona havina maana, lakini wote hao wazungu wanakuja kupata inspiration kwenye vyetu, Wanakwenda kuvitransform vinakuwa vya kwao.
Mm. Tuthamini vya watu. Yeah.
Ushafahamu?
Sure.
Sasa Kaya, moja ya kazi kubwa ni tunataka kupreserve, kutunza lugha za Afrika, kwamba hiyo ni speaker ambayo huko mbele ya safari unaweza kuongea nayo Kiswahili, kaambia Kaya, nielezee hadithi ya Bibi Titi. Kaya akakaa pale akaanza kuelezea Bibi Titi ni nani, amefanya nini, alikuwaje. Kaya, nielezee hadithi ya Mtemi Mkwawa. Kaya ikakuelezea historia ya Mkwawa, familia yake, umahiri wake, ubora wake wa uongozi, changamoto zake. Hiyo ndio haja ya Kaya.
Kitu kikubwa sana
Umeona? Ndio. Si
naona nafikiria vitu vikubwa sana ambavyo si rahisi kuvifikiria katika akili ya kawaida kawaida. Yaani lazima uwe mtu ambaye unaona mbali sana. Mimi nimekuinspire mpaka ukaamua kuingia huko, kwa sababu kweli tukiangalia mimi mwenyewe kabila yangu sasa hizi pengine najua salamu tu, vingine sijui.
yeah.
Nini ulikiona huko mpaka ukaamua ongeza kwenye hizi lugha zetu kabisa zenye asili ya Kiafrika, isiwe Kiingereza, isiwe Kifaransa?
Ukienda kuishi Ulaya kutoka huko na degree yako, umesoma Harvard, umesoma Yale, Stanford, bado wewe ni Mwafrika, bado wewe ni mweusi, bado wewe ni second class.
Ndio. Yeah.
So even if ukiishi kwao kule bado hautakuwa na thamani hiyo kama ukiishi Afrika kwa Afrika wenzako.
Yeah.
Ushafahamu? Ushafahamu eh? Na kipi bora kuishi nyumbani Afrika? Hivi kweli unaja kuishi Afrika kuishi kama wazungu? Tunaishi Afrika lakini tuna preserve vya kwetu, kwa sababu vile vizuri, mila na desturi lazima tuvilinde, lazima tuvitunze, lazima vithaminike.
Hapana. Yeah.
Na kwa ulimwengu wa teknolojia tuna uwezo sasa wa kuhifadhi mila, desturi, tamaduni, sayansi, teknolojia za Kiafrika, za kabila mbalimbali, za jamii mbalimbali za Afrika, ili jamii inayofuata baadaye ipate inspiration.
Sasa.
Hivi zamani kwa nini Majimaji wa ilikuwa ilivyofanyika? Nini ilikuwa ni theory behind it? Tunaweza kufanya, kuna wazungu wanafanya movies za habari zao mbalimbali wanafanya, sisi hatuongei habari. Kwa hiyo Kaya ni kumpa, unajua asili yako inakupa kujiamini mbele ya ulimwengu. Sasa wewe Ashumu, asili yako huijui, lugha yako hujui, alafu mbele ya Wafaransa utakuwa unajiamini?
Hawezi kuja.
Wanajua Kifaransa kuzidi wewe, wanajua Kiarabu kuzidi wewe.
Sasa. Wanajua Kiingereza kuliko.
Lakini kama na pale nakumbuka mimi niliwahi kwenda Ujerumani, na hii ni true story. Nilikuwa Ujerumani, mtu mmoja alijua mimi natoka Tanzania. Tanzania, Tanganyika iliwahi kuwa chini ya Ujerumani, lakini sisi hatuongei Kijerumani.
Yeah.
Lakini akaja na elegance akaanza kuongea Kijerumani kwangu. Na mimi kama Kiingereza, I speak English, I don't understand German.
Yeah.
Akaendelea kwa Kijerumani. Mimi nikasema sawa. Nikaanza kumjibu Kisukuma.
Mambo yaende.
Confidence kabisa, nikamjibu Kisukuma eh.
Safi.
Basi akanitazama, alafu akasema, "What did you say?" Nikamwambia, kumbe Kiingereza nakifahamu. Unajua? Sasa napokuwa kwenye jamii ya watu, akiongea Mjerumani sikijui, inakuwa inferior.
Naona mimi sio tena.
Lakini to counter that, ongea lugha yako niwe Kihaya, anakifahamu.
Yeah.
Naye atashangaa, naye anataka kujua lugha gani, na yeye anakuwa wewe msomi wako unajua lugha ambayo haijui.
Hajawahi kuisikia.
It's a psychological thing. Kwa hivyo I think ni vizuri kupreserve lugha zetu za Afrika kwa faida yetu kama Afrika, lakini pia huwezi ukawa na kujiamini au confidence kama hujui asili yako, kama hujui mila kutoka ni wapi.
Yeah. Sure.
Na ukiendelea hatuwezi kuja kuwa wazungu hata siku moja, hata kama tujichubue tukawa hatuwezi kuwa wazungu.
Sure.
Sisi ni Afrika.
Tubaki kuwa Waafrika.
Yeah.
Hii Kaya imeanza kazi na mapokezi yake ikoje? Kwa sababu naona ni kitu kikubwa sana.
Kaya bado hajaanza kutumika kwa watu.
Okay.
Tuko kwenye development research, tulikuwa tumeanza maki ni hardware, ni speaker ambayo tumetengeneza wenyewe, ni the hardware part, ni kazi ambayo inafanyika kama lab kama hizi.
Yeah.
And baadaye tunaunda ile software ambayo ni AI, na ile AI unafanya machine learning, unachukua ile software yako unaanza kuifundisha lugha mbalimbali. So machine learning, unaanza kutrain mashine kusema shikamoo. Sasa changamoto ambayo tukutana nayo miaka miwili hii, lugha ya Kiswahili kwa mfano haipo documented.
Oh.
Baadhi ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili haipo digitally documented, yani haipo.
Kasheshe.
Unapata profile ya Kiswahili tunapata Wuhan University China, tunapata Cape Town University Kusini, ushafahamu, tunapata Edinburgh London, lakini hapa kwetu still challenge.
South Africa. Ambao wenyewe sio Waswahili.
Sasa ndio hayo ninayokuambia kwamba ni lazima tuanze kuwaza namna gani tuna document lugha zetu sisi, sio ya mwachia Google waanze kuelezea Kiswahili chako kitafasiri, wakati we can do that work sisi wenyewe.
Tatizo. Sasa kitu kikubwa sana kama tu yeah.
Yeah. Kwa tuko kwenye development, tuna sasa hivi tuna lugha tano, tuna Kinyarwanda, tuna Ki-Rwanda, tuna Kihausa, tuna Kiamharic ni Ethiopia language, na kuna Zulu
Yeah. Zulu. Sasa
huko ndani. Kwa hivyo ziko kwenye at least now inaweza ikaongea habari, mambo, Jambo, zile lugha za kwanza, ndewo, Kihausa, yani salamu hiyo, ushafahamu lugha za kwanza.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini kadri unavyozidi kwenda, unajua kama vile simu iPhone unakuwa unafanya updates, kwa hiyo tutakuwa tuna update kila siku na lugha mbalimbali zinaongezeka, maneno mbalimbali yanaongezeka, lakini hiyo ndio mwanzo wetu.
Yes, yeah. Safi. Kitu kikubwa sana. Hawa ndio Watanzania wenye tija ambao tunawatafuta sisi. Umeona bana? Kama Kiswahili tu hakipo kwenye akijaa documented, hizi za kawaida inakuwaje? Jamaa amekuja na solution. Huko tunakwenda mambo yote yatakuwa fresh, unasema vijana wa mjini Mukide. Okay, tukiachana na hii kaya, kuna kingine ambacho nakifanya ambacho pia kinaleta tija?
Yeah, I mean,
Maana naona ni mbunifu mbunifu, yani ni mtu wa kuleta tu solution solution, ukiona kitu solution.
yeah.
Yeah.
I think Kaya sasa hivi inachukua asilimia kama 80 ya akili yangu na focus yangu yote.
Yeah.
Maki ubunifu wake na jinsi kazi nzima ya hiyo. Lakini on the side niliwahi kuwa na mradi ambao ulifeli miaka ya nyuma, ilikuwa ni smartwatch inaitwa Somafiti.
Mm. Yeah.
Nilianzisha saa kwa ajili ya Africa, kwa ajili ya kumonitor masuala ya afya, blood pressure, kama anafanya Apple, lakini iundwe na Africa kwa ajili ya Africa.
Okay. Sawa sawa.
Sasa ilifanya ikafanya kidogo sokoni baadhi ya muda ikapata changamoto tu ambazo ni internal politics za uongozi ama washirika wadau ambao nilikuwa nafanya nao kazi na nini.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ikafanyika. Sasa hivi nimekuwa nafanyia research hiyo idea ya saa, naamini kwenye impact yake upande wa afya zaidi na taarifa za afya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuwa naifanyia utafiti kwa muda sasa, tuna prototype karibia 7. Hizi ni 7 ambazo zimedesigniwa, sio nao mwanzo tulikuwa tunafanya white labeling. Sasa hivi tumedesign wenyewe kuanzia muonekano, software, parts, modes, kila kitu wenyewe kama 7 prototypes.
Yeah. Safi. Yeah.
Kwa hiyo tunategemea tu baadaye tukiweza kuwa na nguvu ya kufanya mass production, maybe tunaweza tukaziproduce zikaingia sokoni, soko la Africa.
Mm.
Lakini hiyo ni mambo mimi napenda kuifanya kwamba tunabuni bidhaa za Africa, kwa sababu mimi nimefanya kazi na China, Innovate China, nimepata kidogo kutembea kidogo, lakini najifunza kwamba kazi ambayo inafanywa hapa Tildo, kwa mfano Horace, kazi anaifanya hapa ni mara 100 bora kazi ambayo baadhi ya Wachina wanafanya viwandani, lakini hana tools, hatuna tools, hatuna investment, hatuna funds na sera hata hamna anayejali.
Yeah. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Ni more sisi tunaishia kuwa vijana wa maonyesho yale ya serikali ya wabunifu, lakini kutafsiri kazi zinazofanyika hapa kwenda kwenye viwanda, kile kiwanda cha kuproduce hivi vitu hauoni.
Yeah, yeah. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Leo utoke hapa na hii kitu uende benki NMB, TIB, CRDB, naenda kwamba mradi mkopo, mimi nina idea yangu miaka hii naunda kitu na hiki, nimeshaunda teknolojia yangu hii, naombeni mtaji, hii ni mass produce hii kitu yangu ingie sokoni, hakupatii pesa.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini the same thing wanafanya Wachina. Wachina sisi kama vijana wa Tanzania hatuwezi kucompete nao, wale wana government collateral free loan kuja kuconquer Africa.
Yeah. Sawa sawa.
So wanakuja kwa China na wana mkopo wa serikali yao ambao they have collateral free loans kubwa tu, wanaleta bidhaa hapa dump wanauza, but you can enable kama Horace na kampuni yake akawa na kiwanda cha kuunda bulb hizi zikaunda Tanzania hapa ambazo ni smart bulb,
Sawa sawa. Ndio? Yeah. Hapa hapa ina yeah, sure.
viongozi wanaona, shafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo hii changamoto ambayo nikutana nayo kama mjasiriamali ni kwamba mnafanya ubunifu lakini mnakuja kushakuwa watu wa maonyesho. Ndio maana inabidi wakati mwingine unaambia vijana, ikishindikana basi tutoke nje ya Tanzania twende labda nje ya Africa, labda tutaeleweka, kwa sababu tunaishia kuwa watu wa maonyesho ya mawaziri na viongozi, lakini kutoa bana, tunachukua bilioni 1 tufungua kiwanda Kibaha, tuna produce kitu hiki, bidhaa tu moja, tuanze na bulb, smart bulb.
Mm. Sawa sawa. Yeah. Yeah.
TCRA na TRA hakuna kuimport bulb, bulb ziko Tanzania
Sawa sawa. Mambo yote hapa hapa.
tayari. Hivyo ndio unakuja, lakini kama tunaisha kuwa watu waongeaji, afu maka anaingia Mchina hapa ambaye anakupa serikali yake hawezi kumpinea. Kwa hivyo ubunifu na changamoto zake kama hizo, kwamba tunafanya ubunifu lakini lazima tuende sehemu nyingine kuzalisha labda China, kwa sababu tukupata soko la ndani, sababu soko liko jeupe, hakuna restriction kubwa.
Mm. Ndio.
Lakini ubunifu bado wa ndani. Changamoto kubwa ambayo ipo ni kwamba hakuna mkakati maalum wa kusema tunakwenda ku mass produce hizi innovations za Kitanzania. Kwa mfano, Horace ana kampuni, fungua kampuni leo, yuko Tildo, hana ofisi, ila kampuni yake inatakiwa ilipe ushuru for 3 months. Akalipe ushuru, file hizi, akiwa na watu apeleke si nini, hakuna incentive atakuwa.
Mm.
Lakini mtu wa nje Ambaye ni investor ambaye ana government collateral free loan ya nchi yake, anakuja hapa anapewa incentives.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi au huyu hawezi kupewa 5 years incentive na faida zingine kwenye nchi yako.
Sure.
Ushafahamu?
Mm.
Sasa hii ni changamoto kubwa sana ambayo unakutana nayo. Lakini kingine ni kwamba uwakilishi, nimeona kuna Tanzania Startup Association, Zahoro wanafanya kazi nzuri.
Mm.
Uwakilishi wa wabunifu wa teknolojia haukuwepo kwenye mamlaka za serikali.
Mm. Mm.
Mbali na COSTECH, labda tume Commission of Science and Technology, labda TILDO kuongea na serikali, lakini nadhani kuna independent board ya nje ya wajasiriamali wenyewe kuongea.
Yeah.
Nadhani ndio kuna hiyo Tanzania TSA, umeona.
Mm.
Kwa nadhani ikipata nafasi iweze kusikia wajasiriamali wote, iweze kuwafikia, kwa sababu lazima tuwe na kipaumbele kwenye nchi yetu kubuni na kuingia sokoni na kufanya commercialization of our innovations.
Sawa sawa.
Sisi tukuwa wabunifu, sababu ukiangalia kampuni nyingi mwaka wa kwanza wa pili zimekufa.
Sawa sawa.
Changamoto ni nini?
Mm.
Mitaji.
Kweli?
Mitaji.
Kweli.
Wala sikufichi.
Yeah.
Na yeah.
Sawa. Nini ushauri wako kwa vijana, kwa sababu ndo tunazungumza nao, ndo wanaotuzunguka katika jamii yetu kila siku?
Ndio.
Nini wito wako ama ushauri kwa kijana anayetazama hivi sasa Jagina? Unamwachia neno gani ambalo akikaa nalo atasema hili bwana, hili Isaya huyu? Yaani kitu ambacho unamwachia kama urithi, neno moja au mawili matatu ambayo unaweza ukamwachia kama tu ushauri, nasaha mbili tatu tuzipate.
Yeah.
Yeah.
Ni gumu kutoa ushauri.
Anyway, chochote kile ambacho unaweza ukashare na sisi.
Nadhani ambacho naweza kutoa kama nasaha ama ushauri kwa vijana, nimejifunza kwa vijana wa Kenya na wa Nigeria.
Mm.
Hawa vijana wawili wenzetu wa Afrika, ndugu zetu hawa, wanapoanza kazi ya ubunifu au ujasiriamali, wanakuwa na maono ya muda mrefu sana. Yaani anaanza kitu ila yeye anaangalia miaka 10, miaka 20.
Yeah.
Ushafahamu? Ukienda Nigeria, mabilionea wengi Nigeria ni weusi. Wengi ni weusi.
Mm.
Tanzania mabilionea wengi ni Waarabu wa Tanzania wenye asili ya Kiarabu au Kihindi, si ndio?
Wow. Ndio?
Watu wapendi niseme, lakini mimi napenda kusema mimi ni mweusi na naongelea watu wangu.
Sana.
Hawaoni watu weusi wakiwa ni mabilionea katika nchi za Afrika.
Yeah.
Kwa sababu gani? Tujifunze kwa jamii hizi zingine. Sisi tunakuwa tunataka vitu vya haraka haraka. Familia wanataka kufanikiwa leo, uwe tajiri leo. Yaani leo leo usaidie ukoo mzima.
Utusaidie.
Leo leo familia usaidie. Utafahamu? Leo leo umetoka leo tu, leo leo wewe ni tajiri.
Yeah.
Utafahamu?
Kitu ambacho haiwezekani.
Na leo leo wewe mjasiriamali unataka leo leo uwe na Mercedes Benz, unataka uwe na Range Rover, unataka uwe na nyumba Masaki, unataka uwe na nini.
Matokeo ya chumvi unaunga hapo hapo unaonja hiyo.
Utafahamu? Sasa hii naona ni changamoto kubwa sana sisi vijana. Lakini nataka nitoe wito. Ukimwangalia mzee Mengi, marehemu, yeye ni mentor wangu, mzee Ali Mufuruki pia, hao wote walifanya kazi ya muda mrefu.
Mm. Yeah.
Waliunda kampuni zao long term, walikuwa wanaangalia miaka mingi mbele. Kwa hivyo niwaombe na kuwatia moyo.
Sure.
Ujasiriamali ni kitu kigumu sana. Utakuwa na madeni sana, hautaeleweka na watu, hata familia, hata taasisi, hata nchi yako inaweza kuelewa unafanya nini.
Mm. Yeah.
Lakini ujasiriamali ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu, kwa sababu lazima ujue kwa nini umekuwa mjasiriamali. Ukiwa mjasiriamali ili uwe tajiri, utakata tamaa. Kama mjasiriamali ili uwe sehemu ya kituzo cha changamoto za nchi yako na jamii yako, endelea kuvumilia.
Yeah.
Vumilia, na ipo siku sasa katika uvumilivu wako unashangaa umefika sehemu. Kwa sababu hatua yoyote ile inahitaji uvumilivu, utafanya makosa, utajifunza, utakutana na watu.
Mm.
Kwa hivyo naomba wawe wavumilivu. Wavumilie changamoto, wavumilie ugumu, na mwisho kabisa wasisite kutafuta watu wa mmoja wawili karibu kuwapatia msaada.
Mm.
Wajasiriamali wengi wana kitu kinaitwa afya yao ya ubongo iko sawa. Kuna deal na mental health issues, anxiety, depression, kampuni haiendi, hakuna pesa, labda umefeli, ushafahamu, hakuna anayekuelewa, sio girlfriend, sio mzazi, sio rafiki yako, sio nani.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo nimejifunza na kuwashauri vijana wenzangu, tafuta mtu mmoja katika maisha yako ambaye ni safe space, anakuelewa hata kama Pata deni la milioni 200 anakuelewa.
Ndio.
Hata kama ukipata hasara, hata kama ukipata anything bad, they always care about your mental health.
Yeah. Sawa sawa.
Kwamba ni kitu kigumu kufanya. Sasa ukiwa unafanya mwenyewe tu, ndio maana nasikia baadhi ya vijana wanaishia kujinyonga, kujiua, maana wamekata tamaa na hawakuwa na mwanga karibu yao.
Yeah.
Kwa hivyo wanafanya hizi kazi za ujasiriamali inahitaji uvumilivu, Mungu namba moja, lakini tafuta mtu mwingine wa karibu ambaye anaweza akawa ni sehemu ya wewe kuendelea kukupatia akili yako nguvu na maarifa ya kuvumilia maisha. Maisha yanahitaji sana maarifa ya kuweza kuvumilia, wakati mwingine ni magumu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo huo ndio ushauri wangu kwa vijana.
Sawa sawa. Kwa wale wanaokutazama hivi sasa wakitaka labda kufahamu zaidi kuhusiana na wewe maybe kwenye mitandao ya kijamii wanakupata kwenye platform zipi na wanakupata kwa jina lipi?
Ya,
Pengine si bana ukatuambia ofisi sehemu ambayo inapatikana.
mimi ukitaka kunipata kwa urahisi zaidi unaenda Instagram unaandika Isaya Yunge. Isaya Yunge niko pale. Ingia Twitter utaandika Isaya Yunge niko pale. Sana natumia Twitter na Instagram, lakini pia niko Facebook Isaya Yunge.
Yeah.
Pia YouTube kuna baadhi ya rekodi zangu, video, mazungumzo yangu unaweza kaenda pale ukaangalia YouTube Isaya Yunge vile vile.
Yeah.
Lakini tembelea tovuti yetu mbili. Ya kwanza ni www.somaapp.org kupata taarifa kuhusu scholarships na Soma App mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Lakini zaidi kabisa tembelea www.smartkaya.com. Hiyo ni kampuni ambayo naifanyia nayo kazi, na kwa bahati mbaya ama nzuri kampuni yetu tuna ofisi Marekani, San Francisco. Kwa hapa
Hiyo ni bahati nzuri pia.
Tanzania tuna kiofisi kidogo tu cha timu watu wawili wanne, ambacho ni just operation, sio kwa ajili ya kupokea wageni, kwa sababu tunafanya bado ni kiofisi kidogo ambacho yani yeah.
Okay.
Kwa hivyo mtandaoni ni rahisi kunipata.
Kwa ajili ya kufanya tu zile shughuli zetu. Yeah.
Kama kuna meetings tutapanga online, ukija ofisini tumeanzia kule. Kwenye email yangu pia unaweza kunitafuta kwenye email yangu, lakini tukianza mtandaoni utakuta email yangu ya kunitafuta.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Bwana Isaya.
Nashukuru.
Nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako na sikuwahi kufikiria kama kuna Watanzania wana ndoto kubwa kama hizi halafu ni vijana.
Asante.
Mara nyingi naongeaga na vijana wenzangu tusiache nafasi kwa wazee wakaonekana ndio walikuwa wanafanyaga vitu vikubwa.
Ndio.
Sisi ni watu wa kukopi tu vyao. Tuje na solution mpya, vitu vipya kama hivi.
Ndio.
Nimependa sana idea ya Kaya, itatusaidia sisi na vizazi vyetu vijavyo, na wengine wanaweza wakajifunza kupitia kwako.
Ndio. Ndio.
Hongera sana na Mungu asimamie katika kila hatua unaopiga mzee.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Sasa mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, nilikuwa na kijana anaitwa Isaya Yunge. Amezungumza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo nimevibeba kutoka kwake ni kuwa na uthubutu, alafu kutokuwa na woga. Umeona bana? Mimi nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Alhamisi nyingine pia tutakutana kwenye Jagina. Naitwa Twarib Nasoro, niite Jagi Boy. Kwa niaba ya wote, uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.